Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kuona bwana comment ya Diamond Platnumz bwana kwa Times FM ambao wameweza kuposti listi ya nchi tano za Afrika ambazo unaweza ukapata mke mwaminifu. Nchi tano za Afrika ambazo unaweza ukapata mke mwaminifu, na wakasema wakazitaja pale wakazitaja hapa, wacha nikusomee hapa kwa sababu Juma Lokole hajaweza kuzi ainisha ila ameweka tu ile comment ya Diamond. So hapa wanasema ya kwanza ni Ethiopia, ya pili Kenya, ya tatu Somalia, ya nne Tanzania, ya tano Congo. Ethiopia, Kenya, Somalia, Tanzania, Congo. So baada ya kuwa wamesema hivyo Times, Diamond Platnumz bwana akaja akatia comment yake na kusema kuwa hapo kwenye Tanzania naomba iainishwe kabisa kuwa ni Zanzibar. Hapo kwenye Tanzania naomba iainishwe kabisa kuwa ni Zanzibar. Unaona bwana kwamba Zanzibar ndio unaweza ukapata mke mwaminifu lakini huku Tanzania bara I say ni utachemka nchi kwamba sehemu pekee ambayo unaweza ukapata mke mwaminifu ni Zanzibar, ambako Diamond yeye akashajipatia zake Zuchu wake. Juma Lokole akaja akasema haya, wakazi wa Zanzibar naomba niwajue hapo chini kwenye comment. Kwa sababu kwamba Zuchu sio Mzanzibari ila amelelewa Zanzibari kwa sababu mama yake aliolewa Zanzibari. Yakaja akasema sawa Khadija Kopa, tumekuelewa. Huyu akaja akasema mjinga sana, uko na akili zingine, familia yako inategemea. Kwamba uko na akili zingine maana familia yako inakutegemea. Kwa sababu kwamba we ni mpumbavu mwenye kiwango cha PhD. Mama yake aliolewa Zanzibari na Zuchu amelelewa Zanzibari, sawa. Kwa hiyo huku Zanzibari alikoolewa mama yake, Zuchu aliolewa na marehemu babu yako Msukuma. Anasema we bwege kabisa. Baba yake Zuchu ni Mzanzibari, alimuoa Bi Khadija Kopa, Zuchu akazaliwa kwamba Zuchu akazaliwa. Kwa hiyo unataka Zuchu awe Mjaruo? Anasema kwamba huku baba yake ni Mzanzibari. Nyo, hebu tuliza komo lako huko. Kwa sababu kwamba Khadija Kopa ni mzaliwa wa Zanzibari na nyumbani kwao Donge, na alikuwa anaishi Makadara Unguja mjini. Kama hujui uliza, utapewa majibu. Na pia aliwahi kuolewa Zanzibari. Watoto wake wote walizaliwa Zanzibari, ikiwemo Zuchu. Alikuja Bongo because ya kutafuta maisha. Kwa sababu kwamba Khadija Kopa kwamba haya Bi Khadija Kopa make Zanzibari nzima unaijua kila mtu alipozaliwa. Anasema nahisi swaumu yako inakusumbua, lala. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ni kabila gani sasa? Kwa sababu kwamba kwani ukiwa Mzanzibari una nini cha ajabu au cha special? Kwa sababu kwamba mimi nilisikia Zuchu sio Mtanzania ni Mkenya from Mombasa, eti ni kweli ama? Kwa sababu kwamba njoo utaelewa. Kwa hiyo mama yako kaolewa, ana maana gani huyo? Okay. Akaja akasema Zuchu ni Mzanzibari, baba na mama yake wote ni wazaliwa wa Zanzibari, acha kudandia gari kwa nyuma. Kwa sababu kwamba Zanzibari wabaya halafu wachafu. Yakaja akasema kojoka kalale wewe, kibaya kina mwenyewe, wewe uogopi? Huyu akaja akasema una uhakika au unasema kwa mdomo tu ufurahishe watu? Kwa sababu kwamba wewe kuna wanawake wachafu kama Wazanzibari, tena Wapemba wanajulikana wao kuzaa tu uchafu mpaka kinyesi juu ya meza bwana, kwani uongo? Yakaja akasema kwamba nyie Wasafi mbona hampendwi, kutwa kuachika. Kwa sababu kwamba sasa unaongea Pemba au Zanzibar? We, anasema kwamba na unaenda na topiki ilivyoandikwa au hatupo mada ya Diamond. Ana maana gani huyo? Yakaja akasema ila Zuchu kama sio Mzanzibari mbona mgumu hivi? Yakaja akasema pia kwamba we Zuchu atakuua, upo kila mahali. Kwa sababu kwamba we ndo unamjua ni wa wapi, kwani baba yake ni Mkenya? Yakaja akasema pia kwamba utadhani Zuchu akiachwa yeye ndo atachukuliwa na Simba. Yakaja akasema Zanzibari ni kwa kila mtu. Anasema kwenu ni kwa mama yako na baba yako, hata Zuchu akuwe ni Mkongo. Anasema kwamba ndio kashapendwa. Yakaja akasema pia kwamba kwani Zuchu ni Mzanzibari wa wapi jamani? Maana yupo tofauti na Wazanzibari. Yakaja akasema pia kwamba tupo tofauti, maana watu wote wa Zanzibari unawajua wewe. Kwa sababu kwamba wapo kama Wangazija au Waarabu fulani. Ana maana gani huyo?
Yakaja akasema pia kwamba ulifika huku Zanzibar kweli wewe? Anasema pia kwamba alafu ukeshe Zanzibar, ukeshe Unguja Zanzibar, unaunganisha Pemba na Unguja na umeambiwa utaje tofauti ya Muunguja na sio Mpemba. Anasema hapo namtaja Mpemba, hakuna Muunguja Mwarabu, labda achanganye na Upemba. Uliza vizuri, wenye asili ya Uarabu ni Wapemba only. Okay. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu sio Mzanzibari, sema kalelewa Zanzibari, mama yake ndo aliolewa na Mzenji. Sasa kama mama yake aliolewa na Mzanzibari, maana yake Zuchu yeye ni nani sasa? Huyu akaja akasema pia kwamba kwani mama yake kuolewa na Mzanzibari, yeye ndo anakuwa yeye ndo kawa Mzanzibari, kalelewa na baba wa kambo huko Zenji. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba naomba na Wapare jamani wawekwe kwenye kipengele B baada ya Wazanzibari. Akaja akasema pia kwamba hajazungumzia makabila ya watu, anasema kwamba wachoyo na wenye roho mbaya. Akaja akasema pia kwamba wivu ni mbaya, roho mbaya, wameumia kisa Diamond Platnumz kusema wataje Zanzibari. Kwa sababu kwamba Juma umeona sukari tumefika milioni 100, Zuchu anastahili pongezi. Yakaja akasema Zanzibari wapewe ulinzi. Kwa sababu kwamba mimi nipo hapa nawakilisha Zoo, mtoto mambo ya Kizanzibari haka kang'oki, ana maana gani? Huyo akaja akasema kwamba Zuchu kafikisha milioni 100 sukari, tumpe hongera zake. Anasema najua maadui wa Zuchu roho zenu zinawauma kweli kweli. Yakaja akasema Zuchu kafikisha milioni 100 sukari, okay. Kwa sababu kwamba Diamond kasharogwa karogeka. Anasema kwamba mbele giza tupu, hajui wapi pa kutokea. Anasema kwamba kuhangaika kwingi, mwisho wa siku mnakuja kunasa sehemu za ajabu ajabu.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.